Tumekuja kwa mara ya kwanza, tunasherehekea tarehe 10 mwezi wa 10 ikiwa ni siku ya mazingira, na ndiposa mmeona tumekuja hapa wakati tulipanga katika ofisi yangu ya NGCDF na ya constituency, tumepanga kwamba kila mwaka tarehe 10 mwezi wa 10 tunapanda miti. Ningependa kuhimiza kila mwananchi, have a forest in your place, have a forest in your compound or in your land, ili tupate kuwa kutimiza hiyo katika mashule zetu. As we talk today, tumetumana miti leo, siku ya leo katika constituency ya Kipkelion East, we are going ama tumemanage kupanda miti 10,300. Tunapoongea hivi, kuna miti tumetuma katika kila shule. We have sent to 36 schools within the constituency 300 seedlings ambazo zimeenda nje tayari asubuhi, na kila mtu ama kila shule wanapanda. Ningependa kuhimiza pia mashule, the head teachers, the principals ambao tuko nao katika constituency yetu, let's go back na tuanze hiyo tree nurseries in our schools. We used to have 4K club ambayo ilikuwa inatusaidia, na nilisema katika constituency yetu, panda miti kulingana na umri yako. Ukiwa ni mzee wa 50 years, panda miti ngapi? 50. Ukiwa ni kijana 20 years, panda miti 20, hasa kwa mwaka huu, ili tupate kuachieve that goal ambayo tuko nayo.
Nimeambiwa ya kwamba kuna sehemu ya forest upande hiyo, sijui kama iko, lakini kama iko ama hakuna, tunataka tujaze miti sehemu kama hizo. Kericho County tuko na 23.3% forest cover, na rais anataka tupande by 2032 tuwe 30% forest tree cover in our country. So bado tuko na around 7% to increase. Mahali tutajaza si kwetu peke yetu, sio gazetted forest areas, but lazima hata kwetu kama milima kama hiyo inatakikana kila sehemu iwe na hiyo. Mwisho, leo tumepanda miti 600 kwa hii shule. Tumepanda miti ile ya kiasili, tumepanda miti 400 na 200 hizo za Grevillea tunaita exotics. Na ningeomba mwalimu, kama ingewezekana, mahali tumepanda miti leo tuweke fence, tuweke ua ili ng'ombe isiharibu.